Kama umekuwa ni mtumiaji mzuri wa mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka itakuwa hivi sasa unafahamu kile ambacho kinaendelea kule nchini Kenya, na sio chengine ni maandamano ambayo yanahusisha wananchi wa Kenya kupinga muswada mpya wa sheria ya fedha wa mwaka 2024 ambao umepitishwa na bunge kutoka nchini humo. Taarifa ambazo zimeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari hivi sasa ni kwamba takriban waandamanaji wapatao 10 wametajwa kuuawa kwa kushambuliwa kwa kupigwa risasi wakati polisi wakipambana na waandamanaji wanaopinga muswada mpya huu wa sheria ya fedha ya mwaka 2024. Chama cha madaktari kutoka nchini Kenya kimeripoti kusambaa kwa miili ya watu kadhaa nje ya eneo la bunge ambao wameshambuliwa kwa kupigwa risasi baada ya waandamanaji hao kulivamia bunge lililopo katikati ya jiji la Nairobi. Wakati huo huo, wakati maandamano yakiwa yanaendelea na matukio kadhaa yakiwa yanaendelea kujitokeza kwenye maandamano hayo, Hospitali Kuu ya Taifa ya nchini Kenya, Kenyatta Hospital, imeendelea kupokea idadi kubwa ya majeruhi ambao ni waandamanaji, na asilimia kubwa ya waandamanaji hao wakiwa ni vijana, na inaelezwa kuwa idadi ya majeruhi hadi hivi sasa imefikia takriban ya watu 60. Wakati maandamano nchini Kenya yakiwa yamepamba moto, rais wa nchi hiyo, Rais William Ruto, anatarajiwa leo siku ya Jumanne ya tarehe 25 ya mwezi huu wa sita majira saa 3:30 usiku kulihutubia taifa na kuzungumzia kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye taifa la Kenya, kuzungumzia maandamano ambayo yamesababisha madhara makubwa ikiwemo uharibifu wa miundombinu pamoja na kupelekea vifo vya watu 10 na majeruhi zaidi ya 60. Hizi ni taarifa kutoka hapa Mshindo TV. Endelea kuwa nasi kwa muda wote kwa ajili ya kufahamu mambo mengi zaidi ndani ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.